Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wengine wanasema ni uenda wazimu kufanya jambo lile lile kwa staili ile ile kila siku na kutegemea matokeo tofauti. Sisi kama chama cha siasa ni chama ambacho kila wakati kinajipambanua, kinachambua mambo, kinaangalia trends, ni nini kinastahili. Tuliamini na bado tunaendelea kuamini kwamba sanduku la kura ambazo zinapigwa katika mazingira ambayo ni huru na ya haki ndio njia bora na pekee ya kuwapata viongozi halali katika ngazi mbalimbali za nchi yetu. Tumevumilia na kushiriki chaguzi hizi katika mazingira magumu na maumivu makubwa sana. Tumelalamika, tumenungunika sana. Tukajitia moyo kwamba tuendelee tu kushiriki chaguzi hizi, pengine busara itaonekana mahali. Tunaendelea kujifunza. Lakini katika kujifunza kuna mambo kadha wa kadha ya kufanya. Je, tuendelee kushiriki chaguzi hizi zilizotangazwa? Lakini kuna chaguzi nyingine zimetangazwa ambazo figisu zimeshaanza tayari. Kuna uchaguzi wa Liwale, kuna uchaguzi wa kata mbalimbali 37. Sasa kule Bukoba kwa mfano, wagombea wanaoitwa ni wa Chadema wameshakwenda kuchukua fomu kwenye kata. Kwa hiyo ili watakapokwenda wagombea rasmi wa Chadema wanaambiwa fomu zimeshachukuliwa. Kumbe wamechukua tu wa Chama cha Mapinduzi. Alafu msimamizi wa chaguzi anasema hatuwezi kutoa fomu kwa Chadema, zimeshachukuliwa fomu. Huu ni upumbavu. Na sisi hatuwezi kushiriki chaguzi kama hizo. Kwa hiyo kamati ndogo ya kamati kuu imeamua hatutashiriki chaguzi zozote za ubunge au za kata zilizotangazwa chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna chaguzi zimetangazwa katika kata 37 na jimbo la Liwale. Sisi kama chama hatutashiriki chaguzi hizi. Tunaendelea kufanya mawasiliano na mashauriano na wa viongozi na wanachama wetu katika ngazi mbalimbali za nchi, za ni hatua gani basi instead zaidi za ziada ziweze kuchukuliwa.